TANROADS na TARURA, niendelee kutoa rai kuwa kuweka alama za eneo la hifadhi ya barabara ni jambo la lazima na la kisheria ili kuwasaidia wananchi kutoingilia maeneo ya hifadhi za barabara. Swala la uboreshaji wa miundombinu ya barabara, vivuko na madaraja ni swala mtambuka kwa kuwa linagusa maisha ya kila mtu siku hadi siku bila kujali hali zetu za kiuchumi, tofauti za kisiasa wala madhehebu ya dini. Ni jukumu la kila mkazi wa mkoa wa Morogoro mahali popote alipo kutambua kuwa anawajibika kwa njia moja au nyingine kulinda, kutunza barabara, vivuko na alama za barabarani zinazowekwa ili barabara hizo, alama hizo zidumu kwa muda mrefu. Nitoe rai kwa wananchi wote kutoa taarifa pale wanapoona hujuma hizi zikifanyika. Mfano, alama za barabarani zipatazo 19 zimeibiwa katika barabara mpya ya Rudewa Kilosa kabla hata barabara hiyo haijakabidhiwa. Naagiza hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa yeyote atakayebainika kuhujumu miundombinu ya barabara zetu kwa kuondoa alama za barabarani au kwa uharibifu wa aina yoyote ile. Pia natoa rai kwa wananchi kutunza mazingira, kwani mazingira yanapoharibika wakati wa mvua, mito mingi hubadili uelekeo na maji kusomba kingo za mito na magogo makubwa ambayo yanaleta uharibifu mkubwa wa barabara na madaraja. Aidha, niwaombe na kuwasihi wananchi kufuata taratibu za ujenzi kwa kuepuka kujenga nyumba za kuishi au biashara katika maeneo ya hifadhi ya barabara ili kuepuka usumbufu wa kubomolewa majengo yao.